Mgeni huyo, mgeni huyo.
Ila ndugu yangu na minywele wewe. Yaani kama ningekupo mimi wala nisingesuka.
Ungechoka shogangu kubana.
Ila ndugu yangu tuachane na yote. Mwenzio nimevurugwa mimi leo. Yaani hapa nilipo hata sipo sawa.
Jamani, umevurugwa na nini tena? Mbona unanitisha?
Mama yangu amepotea. Alikuwa anakuja huku leo siku ya pili. Sijui wanalala wapi wala wanakula nini. Na simu yake imeibiwa. Na hapa nyumbani hapakumbuki kabisa.
Pole sana. Kwa hiyo umechukua uamuzi gani sasa mpaka hivi?
Yaani ndugu yangu nimehangaika, hatujapata mafanikio ya aina yoyote mpaka hivi sasa hivi. Na cha kushangaza zaidi, mwizi alomuibia hiyo simu amemuuzia mume wangu. Hivi ninavyoongea simu ipo ndani.
Wewe, ya kweli hayo? Yaani imeanza kufika simu kabla mwenye simu.
Yaani hayo makubwa sana ninavyokuambia. Hivi hapa namsubiria mume wangu ameenda huko stendi. Sijui kama atafanikiwa kuwapata au vipi, maana sasa hivi hata kazini haendi. Kazi sasa kutafuta wageni.
Pole sana. Kikubwa kumuomba Mungu, na unavyolijua hili jiji ni kubwa sana. Hatujui hata utapatikana wapi.
Na mimi ndo naomba Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie ampate tu mzazi wangu. Maana mimi hapa nachomuonea huruma yule Mataka yule. Yule Mataka mama sasa hivi sijui hata anamuonyesha vipi.
Ndugu yangu, yani hapo unaponiona mimi nimechanganyikiwa kabisa. Yaani sasa hivi mimi nikiamka siwazi kwenda kazini, na leo sijui na siku ya ngapi kazini sijakanyaga. Kila tunapoamka mimi kazi yangu ni kuangalia barabarani, kufikiria nitawaona wapi. Yaani nipo muda wote mimi na wasachi wao tu, muda wote na watafuta wao tu ndugu yangu.
Ila wanayosema mimi nimekutana nao. Na wakaniuliza vile vile. Ila kuna jina waliniambia, sasa jina walonitajia mimi kwa kweli mimi sikulijua, nikamwambia mimi silijui.
Ah, hebu kwanza niambie, umekutana nao wapi? Na walikuuliza jina gani kwani?
Mimi walinitajia Mwanajuma.
Ah, ndugu yangu. Hey, ndo wao wao. Kwa sababu hilo jina la Mwajuma walokutajia ndo jina la mke wangu mimi. Sasa sijui unanielewa. Ninachokuomba rafiki yangu, twende unipeleke hapo ulipowaona. Huenda sisi tukawakuta rafiki yangu. Twende.
Basi sasa tuanze tukupeleke.
Yaani mimi nawatafuta leo siku ya ngapi ndo hao hao.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu, ila mapepe wageni wangu, wageni wangu hawa ni wageni wangu, mgeni wangu, mgeni wangu huyu ni mgeni wangu, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, oh, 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 oh. Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo.
Kwa hiyo hii hapa hii, kama mwezi huu unaisha, haki ya Mungu nakwambia tunapiga hela.
Yaani wewe kwa kujipa moyo wewe. Haya, ngoja nione hiyo miela inavyofumuka.
Sasa haya ndo mambo ya beti, muhindi anachinja. Baby, unaona wale
Wamefanya nini?
Wale wamepotea tangu juzi ninavyokuambia, wanazunguka tu kiguu na njia vile vile, ona vile vile.
Wamepotea?
Wananiulizia eti sijui kwa ndugu yao, nikamwambia sijui.
Sasa wewe baada ya kukuuliza kwa ndugu yao wewe ukawajibu?
Sasa mimi niwajibu, nikamwambia tu kwamba mimi sijui, alafu wanavyoonekana wale wakuja.
Mai, sawa hata kama wakuja ndio ushindwe kuwasaidia kweli.
Ah, jamani mpenzi wangu, sasa hapa mjini kila mtu na maisha yake. Mimi nianze kuwaelekeza kwa ndugu yao, mimi namjua
Wenzao ana matatizo alafu wewe unaambia almasi.
hapo anavyoongea.
Unachekesha.
Achana nao,
Sio vizuri lakini.
tumpige muhindi yaani leo.
Mume wangu, vipi huko ulikotoka? Umeamua kusikia chochote?
Ah, kiukweli mke wangu nimezurura sana. Nimehangaika kila kona. Na kila ninapouliza naambiwa walikuwepo pale. Oh, mara hao walikuwepo hapa. Yaani kiukweli nimechanganyikiwa, lakini Tunakaribia kuwapata.
Maskini mama yangu. Mama yangu anadhalilika mume wangu. Sijui huko alipo anakula nini. Sijui anaishi vipi. Mwenyezi Mungu, naomba mnusuru mama yangu na watu wabaya.
Mke wangu, usifike huko, hebu kwanza nyamaza kulia. Tuongeze jitihada tu, lakini hicho unachokifanya wewe maana yake ni kukata tamaa. Hata mimi mwenyewe utakuwa unanikatisha tamaa. Hebu kuwa na moyo wa kijasiri ili mradi hata na mimi unipe nguvu niendelee kuzurura, na nakuahidi mke wangu mimi nitawarudi nao tu hapa nyumbani.
Na niuma mume wangu. Kikubwa zaidi Mataka. Mataka sijui anamueleza vipi mama yangu. Mungu, mbona amenipa mitihani?
Mke wangu, sasa nisikilize. Ondoa shaka. Sawa? Naomba urelax. Sitaki uendelee kulia tena. Ila nakuahidi mumeo, mimi nahakikisha lazima nirudi nao. Nakuahidi mke wangu, yani amini ninachokwambia, narudi nao.
Na niahidi mume wangu. Sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Basi sawa, pumzika tu mke wangu, hakuna sababu ya wewe kulia.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Ah, Jasmini.
Oh, dada.
Habari?
Safi, kwema.
Ah, tunashukuru Mungu.
Saizi dada.
Safi kaka, kwema?
Kwema.
Ah, naona mnatembea tembea.
Tunanyosha miguu dada.
Kweli. Haya, haina shida.
Haya. Haya.
Haya.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Ndugu yangu, jirani yangu hapo kapagawa hatari.
Haya, kapagawa na nini tena jamani?
Mama yake kaja huku kapotea. Kibaya zaidi hapa juu kwa mwanae kapasahau na simu kaibiwa. Hivi ninavyokuambia ana siku ya 4 hajapatikana.
Huo kweli mtihani. Ila wewe, mimi jana nilikuwa na Uba maeneo fulani. Aliniambia kuna watu walipita akaniambia kwamba wamepotea. Isije ikawa ndo wale.
Mliwaona wapi? Itakuwa ndo hao hao. Kitu tu bila kujua. Mungewaleta hapa.
Sasa sisi hatukujua. Uba aliniambia ni mara ya pili anawaona. Jamani, naonea hadi huruma.
Basi ndo hivyo changamoto iliyomkuta jirani yangu.
Naonea huruma jamani.
Basi sawa, ila subiri hapa nikuandalie chakula ule na alafu ndo uondoke.
Yaani wewe unapenda kuniadhibu unanilazimisha nile wewe.
Mgeni huyo, mgeni huyo.
Kwa hiyo aliwaona wapi?
Hata sijui. Walikuwa huko maeneo yao kwa yeye na Uba. Ndipo Uba akawaona wanapita. Ndo akawaambia wana siku ya pili sasa wanatafutwa na wenyeji wao.
Yaani kitu ambacho kutokujua tu. Jana mimi nimesalimiana nao. Wamepita pale, kumbe ndo walikuwa wanatoka kumuona mama yangu. Jamani. Da! Yaani inauma sana. Tena inaniuma sana jirani.
Ila usijali jirani yangu. Mwenzalo anaonekana akiwa salama, watapatikana tu. Kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu.
Tuseme inshallah. Naomba Mungu awajalie nimpate ndugu yangu na mama yangu.
Sawa.
Basi sawa. Mimi ngoja kwanza niende kwa Jasmine ili nikamuulize na kupata ukweli wote.
Sawa.
Mbona kama watu nawafahamu? Au ni mawengi yangu? Mama, samani maoja. Za siku nyingi.
Salama jambo.
Shikamoo.
Marahaba. Mimi mbona sikujui?
Mimi mdogo wake na Kofinya ambaye wewe ni mkwe wako. Alikuja kuoa siku ile kijijini.
Mama, muda mwingi ule umepita. Yaani sikukumbuki kabisa. Haki ya Mungu.
Sasa we mama, sinje umwambie kuti kwamba sisi tumepotea leo, tunahangaika kila siku kumtafuta dada. Sasa unashindwa kumwambia nini, unakizunguluka zunguluka. Mimi nimechoka bwana, nataka nikapumzike, ndala inapoteka bwana. Ah.
Mmepotea? Mmepoteaje sasa jamani?
We mama, muda mrefu umepita. Kwa hiyo hapa leo siku ya 4. Tunazunguluka tu, hatujui kwa maana Juma wala njia ya kwenda huko hatujui. Tunazunguluka zunguluka tu madila huko. Tunazunguluka zunguluka tu madila huko.
Sikiliza, kama unakujua kwa dada tupeleke sasa tuondoke.
Basi msijali. Ngoja niwapelekeni, alafu mimi niendelee na mitikasi zangu.
Haya, asante.
Tuende bwana, maambia pole nini bwana, wewe tupeleke.
Na wewe kuongea ongea wewe unashangoloka changoloka kweli mdomo wewe.
Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe. Wageni wangu, wageni wangu, hawa ni wageni wangu. Mgeni wangu, mgeni wangu. Kwetu mwenyeji hapo ni mgeni akija maseke. Mataka cha ndimu ni wageni wangu ila mapepe.